Wadau wa usafiri mkoani Mbeya wameungana na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera kuachana na katazo la mabasi kusafiri nyakati za usiku, bali jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kiimarisha ulinzi ili abiria wasafiri salama. Akiwa kwenye kongamano la wadau wa nishati na madini mkoani Mbeya, Homera ametoa rai kwa jeshi la polisi kuangalia namna ya kuruhusu mabasi makubwa kusafirisha abiria usiku badala ya mabasi madogo yajulikanayo kama hakuna kulala.
Zangu nina mambo mawili matatu nipenda niyazungumzie. Kuna magari hakuna kulala, watu wanasafirisha, wanatoka hapa, wanaenda kwenye masoko, wananunua dhahabu. Tunahitaji biashara za masaa 24 kwenye mkoa wetu. Lakini mimi nilipenda sana nizungumzie hili swala. Nilishauriana na RPC, tukasema kwamba magari hakuna kulala hatuwezi tukapiga marufuku asifanye kazi, vinginevyo tutaharibu uchumi. Ila tunapendekeza zaidi mabasi makubwa, lakini mpate kibali maalum, mshirikiane na RPC. RPC ikiwezekana atatoa askari wake wa kusindikiza hayo magari, ili kwamba sasa tufanye biashara masaa 24. Tumeelewana jamani? Biashara, kuna mwingine anatoka hapa saa 1 jioni anakwenda Dar es Salaam. Dar es Salaam anaingia asubuhi, anafanya shughuli zake, jioni saa 1 anapanda tena usafiri, anarudi tena Mbeya. Sasa ukipiga marufuku haya magari, maana yake unaua uchumi pia wa Mbeya. Na sisi hatuko sehemu ya kuua uchumi wa Mbeya. Tunachohitaji ni kwamba hatutaki ajali za barabarani. Isipokuwa ninachotoa msisitizo ni kwamba magari hakuna kulala yale yatakuwepo, lakini yatakuwa na vibali pia kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Tutawaomba wenzetu wa polisi washirikiane, waingie contract, kwa maana sio contract, makubaliano na wale wamiliki, lakini tunapendekeza zaidi mabasi makubwa, sio haya madogo. Haya madogo kuhimili kwake sio rahisi sana, safari ndefu. Kwa hiyo tunahitaji wale wanaofanya biashara ya mabasi ya hakuna kulala walete mabasi makubwa. Tutashirikiana na jeshi la polisi kusindikiza hayo magari. Lakini pia jambo lingine, tunahitaji usalama zaidi wa wananchi. Tunajua mwananchi anahitaji usafiri, lakini huo usafiri lazima uwe na kiwango cha security. Ndio hicho tunachokihitaji. Jeshi la polisi kazi yao ni kulinda raia na mali zao. Na ndio maana sisi, mwananchi anataka kusafiri saa 1. Nani mwenye wajibu wa kumlinda mwananchi? Tunatakiwa safiri kuanzia saa 1. Nilienda Zimbabwe mwaka fulani. Zimbabwe wenzetu wanaanza safari saa 11 jioni. Wanasafiri wanaenda South Africa. Na gari zao zile zina dari, yani katika chini na juu. Wanasafiri wanatoka Harare wanakwenda South Africa. Na hivyo hivyo hata kutoka Zimbabwe kuja moja kwa moja Zambia, wana magari yale yanaanza safari saa 11 jioni. Sasa kwa nini Tanzania tusiwe hivyo? Tuongeze umakini, madereva waongeze umakini, jeshi la polisi tutafanya kazi yetu vizuri, tutajipanga vizuri. Tukijipanga vizuri, biashara 24 hours. Lazima tutumie akili kubwa kujenga uchumi wa nchi. Tutumie akili kubwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa sababu tusipokuwa hivyo, mapato yatazidi kupungua. Tukifanya hivyo, maanake mapato yataongezeka. Watu watafanya biashara na watu watatembea usiku na mchana, biashara zitafanyika. Bia haichagui muda wa kunywa, iwe usiku iwe mchana, mtu anakunywa tu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ni kutwanga bia kwenda mbele, lakini tuzingatie utaratibu.
Nao baadhi ya wananchi wametoa maoni yao.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Sauli Mwaisenye, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mbeya. Kwanza niseme amezungumzia akitolea mfano wa Zimbabwe. Mwaka 2013 mimi nilikuwa Zimbabwe na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nafahamu utaratibu wanaofanya Zimbabwe. Magari mengi ya safari ndefu yanaanza jioni ili muda wa usiku ndio watumie kusafiri, muda wa mchana wafanye uzalishaji mali kwa maana ya kujenga uchumi. Kwa hiyo nampongeza sana mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa hili wazo na tumuunge mkono. Iwapo litafanikiwa basi litaweza kutusaidia sana kukuza uchumi wetu wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tunawaomba wenye mabasi makubwa waweze kumuunga mkono mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kutoa taarifa kwa RPC ili wapangiwe hizo safari za usiku ili waweze kupewa ulinzi ili wasafiri wanaposafiri ile usiku basi usalama uwepo.
Jina naitwa Leonard Manyesha, mwenyekiti wa wachimbaji mkoa wa Mbeya.
Asante sana. Mimi kulipokea swala la kusafiri usiku ni jambo jema kwa mkoa wa Mbeya na hasa kwa upande wa sisi pia watu wa madini, kwa sababu madini wakati mwingine unakuwa kazini muda wote, lakini unapofika usiku unataka kuutumia muda wa usiku kuweza kufanya shughuli zingine ambazo ni za lazima ili kesho uweze kufanya kazi yake. Na sisi wachimbaji, kutokana na vipato tunavyovipata kwenye machimbo yetu, kwanza tumewekeza mpaka kwenye usafirishaji. Kwenye usafirishaji kuna magari makubwa hayo yanatakiwa tununue. Moja ya mfano kama Sauli anafanya kazi ya usafirishaji, anakwenda Dar es Salaam, lakini pia tunaweza tukapata usafiri wa kwamba usiku tuwe na mabasi. Kikubwa tunataka ulinzi tu. Ulinzi ukiimarishwa ndani ya kamati ya ulinzi ya mkoa ikasaidia usafirishaji wa magari kwenda Dar es Salaam, kwa sababu sisi Dar es Salaam ni mbali, lazima tusafiri, na tusafiri kwa maana ya kwamba kwenda kuwahi shughuli zingine za kiutendaji kule au vifaa tunavyovihitaji kutoka Dar es Salaam kuweza kuvileta Mbeya. Kwa hiyo mimi nashukuru sana mkuu wa mkoa alivyozungumzia habari za kutoa mifano na mataifa mengine ambayo yanafanya usafiri ambao uko chini ya uangalizi wa polisi, wanafanya kazi vizuri, haina shida, hakuna haja ya kuogopa kusema kwamba labda usiku tunaweza tukapatwa na matatizo ya aina mbalimbali, ili mradi sisi tumeshakubali na tumejipanga vizuri, tunaweza tukasafiri usiku bila shida ya aina yoyote.
Awali ya yote, nipende kwanza kumshukuru Mungu kwa kutukutanisha maeneo haya. Kwa majina naitwa God Mwakapotela, ni mwanafunzi wa Chuo cha Utumishi wa Umma, pia ni mwanakwaya wa Chuo cha Utumishi wa Umma. Kama mnavyoona leo tulivyoweza kutoa burudani kule, namna ya kusifia kazi za mama na kuendelea kuzifanya kwenye nchi yetu. Naam, nimenukuu kauli ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Comrade Juma Homera, kauli ya kwamba anataka awezeshe kukweza uchumi wa mkoa wa Mbeya kwa kufacilitate kuwepo na zile safari za usiku, inamaanisha mchana na usiku. Lakini hiyo kauli ya mkuu wa mkoa imeambatanishwa na kwamba lazima kuboresha miundombinu ya usafiri usiku, lazima washirikiane jeshi la mkoa pamoja na hao watu wa vyombo vya usafiri, amini magari ambao ni mabasi ambayo yapo strong kwa ajili ya kuhimili safari za usiku na mchana, ili kuwezesha uchumi kukua. Kwa sababu unavyozuilia watu kusafiri usiku unakuwa na kuhamisha vipato. Kuna watu wengine biashara zao zinafanyika masaa 24 kutoka sehemu moja kuingia sehemu nyingine. Kwa maana mimi naona kabisa kauli ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa ikifanywa utendaji kazi ni kauli ambayo itasaidia kwa kiasi kikubwa sana kwenye kuinua uchumi wa mkoa, lakini pia kuhamasisha zile shughuli zingine za kimaendeleo ziweze kufanya kazi.
Hivi karibuni serikali imepiga marufuku mabasi madogo kuacha kusafirisha abiria nyakati za usiku. Kutoka hapa jijini Mbeya, kwa niaba Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.